Alright, sawa sawa, sawa sawa kabisa. Karibu tena siku nyingine, wakati mzuri Mungu ametupatia, inaitwa Biblia Waziwazi. Mimi naitwa Mama Taifa Evah Mwalili. Yesu ni Bwana ameniokoa. Niko na mchungaji hapa, karibu sana.
Boniface Makanda.
Na mchungaji Boniface Makanda, kanisa lake ni Glory Church Ongata Rongai.
Amen. Ongata Rongai.
Very good.
We are soon coming to Nairobi now.
By the way, yes, ndio?
Soon. Yes.
Wonderful, wonderful, vizuri kabisa.
Amen. Amen.
Maanake kuna watu ambao wamekuwa wakiuliza na mchungaji nikiangalia kwa comments, mchungaji nitampataje?
Naam. Naam.
Namba ya mchungaji. Kwa hivyo wakuje kanisani.
Wakuja kanisani. Wakuja kanisani na you can't, ukiangalia kwa mfano kama ni wale ambao wana observe YouTube, akiangalia kwa page, kwa YouTube yetu kama mahubiri la Sunday, kuna ma testimonies.
Yes. Aha.
Unapata mtu kama dada mmoja alikuja Jumapili ya kwanza, in one week alipata 8 testimonies. Alishuhudia live kwa radio. Tuliweka ushuhuda huo kwa radio.
I tell you.
8 of them in one week.
8.
We can't imagine what the Lord is doing.
I tell you.
Hallelujah.
Haya basi.
Naam.
So tunazungumza masuala ya utukufu.
Naam.
Tukazungumza kuhusiana na governmental glory, Shekinah, Doxa, tukapokea.
Yes. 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 Amen.
Sasa leo tunamalizia
Leo tunaenda kwa ile ya mwisho inaitwa kabod.
Kabod.
Kabod, kuna wengine wanaitwa kabod, wengine wanaitwa chabod, wengine wanaitwa kabon. Kabod ni aina fulani ya utukufu.
Ndio.
Na huu ni utukufu ambao unaleta kitu kinaitwa the power of influence and affluence.
Hai. Hai.
Hallelujah.
Power of influence and affluence.
Yani exactly. Hii inaleta ushawishi. Do you know kuna watu ambao wana ushawishi sana?
Ushawishi ndio hilo.
Kuna mtu hata kama uko umepanga kwenda kuswim, akija kwako, take it from you, utaenda.
Sana. I'm telling you.
Kuna vile anaongea ni kama my daughter.
Yeah.
My daughter has influence. Kuna wakati naweza sema kwamba mara hii sifanyi hii, mara hii wiki, mwezi huu hamkuli pizza, ni kukula ugali. I don't know how my daughter manages to convince me. Unapata nimefanya hizo vitu zote smiling and laughing. She's just amazing.
Kabod.
Exactly. Exactly. Kuna mtu ambaye kila mahali chochote ambacho kila pahali anaenda, watu wanamfuata tu.
Yeah.
You don't know why. Ni kama kuna wanasiasa hapa Kenya. Kuna mwanasiasa mwingine kitambo watu wakuja katika mikutano yake, unapata mpaka analipa watu pesa, anapeana magari ibebe watu, ndio ibebe watu walete kwa ukumbi mahali wanafanyia mikutano ya kisiasa.
Yeah. Yes.
Na kuna mwanasiasa mwingine akiambia tu watu kwamba leo nitakuwa Ngara, hutakuwa na nafasi, hata mtatembea, hamtakuwa na mahali pa kupeleka watu.
Ndio.
Yani the force of influence.
I tell you.
This is called kabod. Na unajua kabod is the opposite of Ichabod.
Kabod.
Ichabod inamaanisha utukufu umeondoka. Na kabod inamaanisha utukufu upo, lakini sasa hii ni power of influence, influence, influence.
Upo.
Umai notice Yesu alikuwa na huu utukufu wa kabod.
Sana.
Alikuwa mpaka anahepa watu. Biblia inasema kwamba alikuwa anajificha peke yake, anaenda kupumzika. Akienda kutokezea hivi anapata watu wamejaa. Na ndipo sema niliona watu wamejaa kama kondoo ambao hawana mchungaji.
Yeah.
Mpaka anauliza, na nyinyi mmetokezea wapi? Wanamuuliza, Masia, tumekutafuta sana, umekuwa umehepa sana, umetafuta sana.
Yeah.
Mpaka Yesu akasema, nyinyi mnanitafuta kwa ajili ya mikate ile ya jana, sio kwa sababu ya neno la Mungu. In one way or the other it was influence.
Yes.
Wanamtafuta kila mahali, and you can realize unapata mpaka wakubwa wa masinagogi wakina Nikodemo. Nikodemo walikuwa makuhani wakuu, walikuwa na hepa kisiri. Yani you can imagine having influence mpaka wale watu ambao unaona ni watu wakubwa wanakutafuta.
Yes.
Nimeona watu wengi, tumeona watu wengi pale kanisani hawataki kujulikana, wanakuja wamevaa makofia hizi maudo zimefika huko ili wasitambulike, wanakuja tu kuona pastor, nisaidie hivi na hivi na hivi, wanakuja.
Imagine. Yeah. Aki.
These are force of influence.
Yes.
Wani watu wanakutafuta kisiri kwa namba ya kisiri, mpaka kwa side chat, wanakutafuta kwa inbox, wanakutafuta kila mahali, wanataka tu, wanasema hataki kuonekana, kusikika kwa redio, lakini nataka msaada wako.
Yeah.
The force of influence whereby when you are missing somewhere, people feel your presence, you are missing.
Yes, yes.
Na hii utukufu is very important wakati, especially wakati unafanya kazi ya Mungu na pia katika kazi yako.
Yes. Ndio?
You can imagine a business, you are a business woman or businessman na uko na hii force of influence.
Hey, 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 hey.
Watu wanasema huyu jamaa ako na kamote. Hakuna kamote.
Eh?
Yaani unaingia hivi, unapata watu wana hang tu around.
Yeah.
Unafungua hata hujafanya maombi, hujafagia, hujatakasa, tayari watu wamejaa kwa shop yako, kwa duka, kwa counter, wanataka. Unaonanga Wahindi anaingia, wako na influence fulani ya hii cupboard, wanaingia kwa shop yao.
Yeah.
Nyinyi mko na pesa, lakini nakwambia ngoja kwanza.
Yeah.
Hakuna kitu anafanya, ako tu pale ndani anatembea tembea tu kule ndani anafanya mambo yake tu. Na wateja wamengojea tu, wamekaa tu wamengojea.
Wamekaa tu nje tu. Yeah.
Akifungua tu mlango hivi, vu, wanaingia. It's a force of influence.
Kabod, yeah.
Cupboard, we need this one. Unapata kuna mtu akiingia tu kwa chama hivi, watu wengine wote, watu wengine ambao ni marafiki zake wote wanaingia.
Kuna mtu akifungua hata WhatsApp group, watu wanachanga pesa, wanatuma pesa.
Mm.
Kuna mwingine akiingia, kila mtu anaanza ku left, anaanza ku left.
Mm. Mm.
Kuna chama, kuna mtu akiingia tu kwa chama yenu, hiyo chama lazima itaanguka.
Mm.
Yaani anaanza tu mtu mmoja ku left, mtu mmoja tu ku left, wanaanza tu kuzembea, wanachoka kuja kwa chama because there's no force of influence.
Ehe. Yeah. Mm.
Kuna watu wako na influence, hata ni watenda. By the way, this force of influence has nothing to do with whether you are holy or you are not holy.
Oh.
No.
Oh.
It's a force of influence.
Haijalishi umeokoka hujaokoka, unaenda kanisa.
Nothing.
Ehe.
It's a force of influence. Umaiona kijana amefanya dhambi kanisani, amefanya vituko, kila mtu ameona.
Mm. Mm.
Pastor akimfukuza, kuna watu wanaenda na yeye.
Mm. Ehe, nishaona by the way.
Watu wanafuata tu.
Mm.
Au hata hivyo haikuwa vizuri, pastor hakufanya vizuri, pastor angempatia second chance, wangemhurumia.
Mm.
Ona kako na influence.
I'm telling you.
Kuna vijana unaona kanisani.
Yeah, unajua umesema hivyo nikakumbuka mchungaji mmoja alikuwa anapeana mfano wa jamaa ambaye alikuwa anakuja kanisani lakini alikuwa mlevi, alikuwa na hiyo weakness ya ulevi.
Naam. Naam. Ulevi.
Na yeye akija alikuwa anakuja na lori nzima akiwa amebeba walevi wenzake.
Walevi wenzako wanaingia kanisani.
Yeah, na wanaenda wanakaa wanasikiza mahubiri, wanaenda. Siku moja pastor akamwita akamwambia hii tabia ulevi ulevi, akamkemea.
Yes.
Alipomkemea yule jamaa hakuja kanisa hiyo siku. Karibu nusu kanisa haikuja.
Haikuwa na watu.
Akauliza yuko wapi yule jamaa?
Influence.
Ati wakati ulipomleta jeta juu ukamtetesha, nusu kanisa wale alikuwa anakuja na wao wote walienda.
Naam. Exactly.
Unajua ilibidi amtafute amrudishe na watu wakarudi kanisani.
Alipomleta influence, affluence.
Na alikuwa mlevi ingawa alikuja akaokoka na akaacha.
Na unajua nini?
Influence.
Wacha nikwambie kitu moja dadangu leo.
Mm.
Ni makosa kubwa na ni mbaya sana kanisa ama kiongozi kanisani kuhukumu mwenye dhambi na kumfukuza kanisani.
Mm. Mm. Mm-hmm.
Najua kuna watu wanasema sheria, mtu amefanya dhambi afukuzwe.
Mm.
The only place where sinners are accepted is in the church.
Ni kanisani.
You have no right. That church is not your church.
Yeah.
It's God's church.
Mm.
You cannot have a church unless you have sinners. The church is there because we have sinners.
Mm-hmm.
Therefore, ni makosa sana kufukuza mtu kwa sababu ametenda dhambi.
Ndio.
Atabadilikia wapi? Kama sio hapo kanisani mahali pa kubadilika, atabadilika wapi?
Ehe. Mm.
They are supposed to change in the church.
Mm.
It's wrong to judge, condemn, criticize, curse out and chase away sinners from the church.
Mm. Mm. Mm-hmm. I'm telling you.
I'm telling you, God is more interested in those sinners. Ndiposa Yesu akasema, ukiwa na kondoo 100 na mmoja apotee, what do you do?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Achana nao 90 kwanza.
Unaenda kutafuta huyo moja.
Tafuta yule mmoja ambaye amepotea.
Ndio.
In other words, unaachana na yule ambaye anajifanya ni wazuri wako hapa kwanza.
Mm.
Tafuta yule ambaye ni kama amepotea, ameenda kule kando.
Mm-hmm.
When you get them, you bring them in.
Yeah. Mm.
Na Biblia inasema kwamba siku hiyo malaika mbinguni watakuwa na imagine that's what Jesus Christ said.
Wow. Yes.
Kama mtu, nafsi ya mtu mmoja ambaye imerejeshwa mbinguni, watu wanashangilia because of this one person.
Mm. Wanashangilia. Yeah.
Influence.
Mm.
Unapata kuna kijana mmoja ambaye nilimuona kanisani, kanisa fulani. Huyu kijana alikuwa kitu vituko, yani notorious. Unajua wale watu wanaitwa notorious.
Mm.
By the way, umesikia wale watu wanaitwa notorious hata shuleni.
Kabisa.
Huyu kijana ana influence wenzake everywhere.
Eh.
Everywhere.
Wana influence.
Kila mahali.
Yeah.
Like my son.
Yeah.
My son has influence as well.
Mm. Mm.
Juzi nilienda shuleni, nilipofika kwa gate, wakaniambia wewe unaenda wapi? Wewe ni mzazi? Mimi ni mzazi. Kulikuwa na parents meeting. Wakasema wewe mzazi wa nani? Nikamwambia jina ya mtoto wangu, akasema ah, huyo tunamjua. Kwa gate wanamjua.
Eh.
Kufika shuleni nikapewa nafasi ya kuongea kwa niaba ya wazazi.
Mm.
Baada tu ya kuongea, karibu kila mzazi na kila mtoto alikuwa anataka kuja kunisamia kwamba wewe ndio Baba Baraka, wewe ndio Baba Baraka.
Mm. Mm.
You know what's happening?
Mm.
This boy is influencing everybody. Na sio kila mtu anapigana desk yake ikuwe karibu na kijana wangu.
Mm-hmm. Mm.
Yani he's influencing everywhere, everywhere because ako na hiyo presence.
Mm-hmm. Mm. Yes.
Ona kuna kijana mmoja ambaye kanisa fulani ambaye alikuwa anakuambia alikuwa na influence fulani. Huyu kijana alikuwa tu ni vituko, notorious kanisani, anachekesha watu, mara amevunja nini ya pastor, mara amefanya nini.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Sasa mpaka pastor shiru kijana ni nini?
Yeah.
Huyu kijana siku moja akapanga harusi.
Mm.
Do you know meeting yake kila mtu alikuja.
Wow.
Na kila mtu ambaye alikuwa anakuja wakasema, wewe unataka kuoa? Ai, wewe tutakusaidia bwana, wewe uoe tu, wewe tu.
Mm.
Wanatoa pesa, wanachanga pesa. Kijana akakuwa na a very beautiful wedding.
Mm-hmm. Wow.
Na kijana mwingine ambaye alikuwa committed kanisani, yani alikuwa pale kanisani, yani wale vijana wa church, wale vijana hawana mambo mengi, si wasumbufu, wale wasombi, wale wazuri church.
Mm. Mm-hmm. Ndio. Hawana maneno mengi, wametulia, ni haleluya. Yeah. Yes.
Akapanga pia function yake ya watu wachange pesa, nataka kufanya harusi. Do you know watu walikuwa wanatuma apology na simu?
We.
Sitaweza but tuko pamoja.
We.
Sitaweza but tuko pamoja.
We.
People never came because the influence that comes along with kabod doesn't care your race, your color, whether you are holy or not.
Mm.
It carries the force of influence you possess.
Mm. Mm. I tell you.
Na hawa watu Ukipata mmoja umweke kanisani, umepona. Anakuja na wenzake kirende. But sasa inabidi wakija umsaidie abadilike haraka. Because usipobadilika haraka, akihama tena, anahama nao anaenda.
Anahama na wao.
Exactly.
Yeah.
Kuna mwingine akiingia kwa presentation inaanguka.
Mm.
Akiingia mahali inaanguka.
Mm-hmm.
Because the influence they carry. Now let me tell you one thing.
Yeah.
Kila mtu anakuanga na force of influence fulani.
Mm-hmm.
Sasa either uko na influence ya positivity ama uko na influence ya negativity.
Ama negativity. Yeah.
Kuna watu unaongeanga wanakusikiza.
Mm.
Kuna watu hata kwa family meeting unaongea na wanakusikiza. It's because of the influence that you carry.
Mm-hmm. Yes.
So imagine hapa Peter ameenda kuhubiri na because of this influence more than 3,000 people wanakuja wanaokoka.
Mm.
Tunaanza tu kumfuata Peter, tuambie Peter, tuambie tutafanyaje ili tuokoke?
Mm.
It's because of the force of influence.
Mm-hmm.
What are you influencing?
Mm.
Who are you influencing?
Mm-hmm.
Hata shuleni, can you influence somebody?
Mm.
Can you convince people to follow you?
Mm-hmm. Yes.
This is the power of glory. You can imagine if the four levels of glory work on you.
Mm.
Ukiingia mahali kuna hiyo force of government iko juu yako.
Hey, I'm telling you. Yes.
Unaingia pia Shekinah inakaa juu yako.
Yes. Shekinah.
Ukitembea kidogo Doxa pia ndio hiyo.
Mm. Doxa. Mm.
Before watu wagundue pia Kabod ndio ina manifest.
Mm-hmm. Kabod. Yeah.
I'm telling you, you will be the most successful people on earth today.
Hey. I tell you.
And I want to request you one thing.
Mm.
Can you just for a short time speak a word of blessing concerning these four, easy four glory kuhusu maisha ya watu katika jina la Yesu?
Mm. Amen. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Amen. Yes.
Baba, asante kwa sababu ya kipindi ambacho tumekuwa nacho, na neno lako haliji bure.
Naam.
In the mighty name of Jesus, I want to decree and declare ya kwamba Father, in Jesus name, mwaka huu wa 2021 we are not going to walk a dry people.
Yes. Yes. In the name of Jesus. Yes. Yes. Yes.
Hatutembea watu ambao wamekauka.
Yes.
Ninanena Doxa glory katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Ninanena governmental glory katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Ninanena Kabod glory katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Shekinah glory ikatuandame.
In the name of Jesus.
Wale ambao wanafanya biashara, watoto wetu ambao pia wako shuleni na hata katika vijiji vyetu na katika taifa letu la Kenya, ninanena ya kwamba Baba, tutatembea katika glory hizi nne katika jina la Yesu Kristo aliye hai, na hata yule ambaye hajaokoka, because of the glory ambayo ameweka ndani yao, Baba, wataokoka ili wakaweze ku influence watu positive, in a positive way katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Yes, Lord. Nam, nam, nam. Yes, Lord. Yes. Yes. Amen. We receive it. We receive it, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes. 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 Yes.
Receive this glory, receive, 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 receive.
We receive it now. We receive it. We receive it now.
Na Baba, tunaombea hata kipindi cha Biblia Waziwazi ya kwamba kitajawa na utukufu katika jina la Yesu Kristo aliye hai, ya kwamba we shall be able to influence mahali ambapo tutaenda.
Asante Yesu. Yes, yes, yes. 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 Yes.
Baba, utukufu utatujaa.
Yes.
Vipindi vyetu katika redio Jehova vitaweza kujawa na utukufu wako.
Yes. Yes. Yes.
We receive this in Jesus name.
Katika jina la Yesu.
Amen, amen, amen.
Amen, amen, amen.
Wow, mchungaji, hiyo imekuwa nzuri kabisa.
Amen.
Thank you so much.
Amen, amen, amen.
Asante sana. Mungu akutende mema.
Amen.
Tumemaliza. Uwe na wakati mzuri. Imekuwa ni Biblia Waziwazi.